الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنجي قائلها من عذاب أليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. قال ناصر السنة علامة الألباني رحمه الله تعالى في تلخيصه لصفة الصلاة: مقدار ارتفاع السترة. مقدار kiwango, irtifai sutra cha kuinuka sitra. Miqdaru irtifai sutra, kiwango cha kuinuka sitra. Yani sitra yako inatakana iwe imeinuka kiwango gani? Umeelewa? Naam. Qala wayajibu an takuna as-sutratu murtafi'atan 'anil ard. Wayajibu an takuna, na ni wajibu iwe as-sutra, iwe sutra murtafi'atan, imeinuka. Wayajibu an takuna, na inawajibu iwe au ni wajibu iwe as-sutra, ile sitra yako, murtafi'atan, imeinuka, anil ardhi, kutoka kwenye ardhi, nahwa shibrin, usawa wa shibri moja, au shibrain, au usawa wa shibri mbili. Na shibri moja kipimo chake ni sawasawa na kidole cha gumba na kidole kidogo. Yani hivi baadhi yao wamesema hivi, baadhi yao wamesema baina ya gumba na shahada. Lakini watu wengi wa lugha wakitaja shibri wanasema ni gumba na kidogo hiki. Kwa hiyo ndio shibri. Kwa hiyo iwe moja au mbili. Umeelewa? Tayeb. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu ya kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha wada'a ahadukum baina yadayhi, pindi atakapoweka mmoja wenu mbele yake. Idha wada'a, pindi atakapoweka, ahadukum, mmoja wenu, baina yadayhi, mbele yake, mithla muakhharati arrahl, kitu mfano wa mithla, kitu mfano muakharati arrahl, kitako kile cha kipando. Muakharati arrahl, kile kitako cha kipando au tegemeo la kipando. Kwenye ngamia mtu akikaa kuna kimbao kinakuwa nyuma, mara nyingine wanaweka vitu vyao zad, wanaweka vitu vyao kama ni chakula kama ni nini, wanategemeza pale, au yeye mwenyewe akategemea pale. Kwa hiyo kile kitako au kile kimbao kinaitwa muakhara. Unaweza kusema kitako au kitegemeo cha kwenye ngamia. Arrahal ni ngamia. Kwa hiyo idha wadha ahadukum, pindi atapoweka mmoja wenu, baina yadayhi, mbele yake wakati anaswali, mithla muakharati arrahl, kitu mfano wa muakharati arrahl, kitegemeo kile cha ngamia, falyusalli, basi asali, falyusalli, basi asali. Na kile Kijimbao kile kinatofautiana na sehemu na miji. Hapa chini kwenye hashia anasema namba 5, anasema muakhara hiya al-amudu alladhi fi akhir rahl, ni kile kimbao kinachokuwa mwisho wa kipando. Warahal huwa aljamal, na rahal ni ngamia, bimanzilati suruji lilfaras. Wa fil hadithi isharatu, na kwenye hii hadithi kuna ishara ila anna al-khatta ala al-ardhi, juu ya hakika kuwa mstari juu ya ardhi. Wa fil hadithi, na kwenye hadithi isharatu, kuna ishara ila anna al-khatta, juu ya hakika mstari ala al-ardhi, au kuchora kwenye ardhi, la yujzi, haitoshelezi. Wal hadithu al-marwiyu fihi dhaifun, na hadithi iliyopokelewa kuhusu kujuzu kuchora mstari ni dhaifu. Wal hadithu al-marwiyu, na hadithi iliyopokelewa fihi, kwenye kuchora mstari kwa ajili ya sutra, dhaifu, ni dhaifu. Kwa hiyo Sheikh anasema itaja hii hadithi, idha wada ahadukum baina yaday mithla muakharati ar-rahli falyusalli wala yubali, na wala asijali, wala yubali, na wala asijali, au wala asimjali, wala asimjali man marra waraa dhalik, atakayepita nyuma ya hicho. Wala yubali, wala asimjali man marra waraa dhalik, atakayepita nyuma ya hicho au hiyo sitra. Asema wayatawajjahu ila sutra mubasharatan, na aelekee au na ataelekea ila sutra, kwenye sitra, mubashara, mubashara, moja kwa moja. Wayatawajjahu ila sutra, na ataielekea sutra mubasharatan, mubashara, moja kwa moja ila ielekee sutra. Manake asikae pembeni, kulia kidogo au kushoto, ataeleza shekhe hapa. Aielekee ile sutra mubashara, mbele yake moja kwa moja. Umeelewa? Kwa hiyo mubashara ni kuilenga ile sutra moja kwa moja, uilenge. Li'annahu dhahir, kwa sababu kufanya hivyo ndiyo dhahiri min al-amri, katika kuamrishwa bisalati ila sutra, kusali kuelekea sitra. Li'annahu dhahir, kwa sababu hivyo, yani kuelekea sutra mubashara, kuibashiri, kuelekea moja kwa moja, adh-dhahir, jambo hilo ndiyo dhahiri min al-amri, katika kule kuamrishwa bisalati ila sutra, kusali kuelekea sitra. Yani hadithi zilizokuja kuamrisha kusali sitra, dhahiri yake zinatuamrisha tuibashiri moja kwa moja ile sitra, si kukaa pembeni kidogo. Kuna baadhi ya watu wakisali ile nguzo anaikwepa kidogo hivi, anaifanya kushoto, au wengine anaifanya na kwa kulia kwake kidogo, anaikwepa hivi. Sasa Sheikh anasema natakana aibashiri moja kwa moja, ielekea ilenge, kwa sababu hiyo ndio dhahiri ya amri tulipoamrishwa kusali kuelekea sitra. Hadithi zinaashiria hivi. Wa amma tahawul, ama kukaa pembeni, anha, nayo, yani hiyo sutra. Wa amma tahawul, ama kukaa pembeni, anha, nayo hiyo sutra, yaminan, kulia, au shimalan, au kushoto, bihaithu annahu, kiasi ambacho hakika yeye la yasmudu ilaiha samdan, hato ilenga hiyo sutra kwa kuilenga. La yasmudu, hato ikusudia, hato ilenga ile sitra kwa kiasi cha kuilenga, kiasi ambacho hato ilenga ile sitra, falam yathbut, hilo halijathibiti. Imekuja hadithi ambayo inasema kwa hakika Mtume sallam alikuwa akiswali la yasmudu ila sutra samdan, alikuwa hailengi ile sutra kwa kuilenga hivi, lakini hadithi ni dhaifu. Pamoja na udhaifu wake imekhalifu ahadithi sahiha. Ahadithi sahiha zinaashiria kwamba sutra inatakana uilenge. Hadithi sahihi zinasema tu kisali swali uelekee sitra, Kuonesha kama atakana uilenge sitra. Ama hadithi ya kukaa pembeni kidogo au kushoto, hiyo haijathibiti, na watu wengi wakisali wanafanya hivyo, hasa wasiosoma, au wengi wamefundisha hii hadithi katika vitabu ambavyo havihakiki hadithi, vitabu ambavyo havina yani huduma ya kuitumikia hadithi. Basi vitabu hivi vinaelekeza hivyo, na watu wengi wamefundisha vitabu hivyo, wakisali hauielekei sitra, anakaa pembeni kidogo. Mzee Markaz, ushai kuona wapo? Kitembea misikiti mingi utaona hiyo. Hilo halijathibiti. Asema watajuzu salatu ila al-asa, na inajuzu kusali, watajuzu salatu, na inajuzu kusali ila al-asa, kuelekea fimbo. Watajuzu salatu, na inajuzu kusali ila al-asa, kuelekea fimbo. Al-maghruza, iliyokitwa, ni fimbo iliyokitishwa. Al-maghruza, iliyokitishwa, fil ardhi, kwenye ardhi. Ya kama fimbo imekitishwa chini ya ardhi, inajuzu kusali kuelekea fimbo. Au nahwiha, au mfano wake, au nahwiha, au mfano wake. Wa ila shajaratin, lakini pia yajuzu kusali kuelekea mti, au ustuwana, au kuelekea nguzo, au ustuwana, au kuelekea nguzo. Wa ila mraatihi, na kumwelekea mke wake. Wa ila mraati, na kumwelekea mke wake, almuhtaji'a, aliyetegemea, aliyeegemea, waliyetegemea, ala sarir, juu ya kitanda au kwenye kitanda au kwenye godoro au kwenye kitanda. Sarir ni kitanda au godoro. Au asema wa ila mraatihi, na pia yajuzu kuswali kumwelekea ahli yake, almuhtaji'a ala sarir, aliyetegemea kwenye kitanda au kwenye godoro, yajuzu kumwelekea. Wa hiya tahta lihafiha, naye akiwa, wahia, naye huyo mwanamke akiwa kwenye tahta lihafiha, yani akiwa kwenye nguo yake. Wa hiya tahta lihafiha, naye akiwa kwenye nguo yake, mistiri na nguo yake. Wa ila dabba, lakini pia yajuzu kusali kumwelekea mnyama. Wa ila dabba, lakini pia yajuzu kusali kumwelekea mnyama. Walau kanat jamalan, hata kama atakuwa ni ngamia. Walau kanat jamalan, hata kama atakuwa ni ngamia.